Tunaambiwa kwamba nchi ya Irani imekosoa vikali ziara ya Benjamin Netanyahu nchini Marekani. Irani imeishutumu siku ya jana serikali ya bunge la Marekani kwa kumkaribisha waziri mkuu wa Israeli huku vita vikali vikiendelea kupamba moto huko Gaza kwa miezi 10 sasa. Msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya Irani, Nasser Kanaani, ameandika katika mtandao wake wa X, watoto wa Kipalestina wanauawa kila siku na muuaji ni Tel Aviv, na baada ya uhalifu wote huu, serikali pamoja na bunge la Marekani wanamkaribisha muuaji huyu kwa kumshangilia. Waziri mkuu wa uhalifu na utawala feki anakumbatiwa na wafuasi wake baada ya miezi 9 ya mauaji halaiki na mauaji ya watoto wachanga. Matamshi hayo yametolewa baada ya Netanyahu kuitolea wito Marekani kuungana na Israeli ili kukabiliana na kile alichokitaja kuwa ni muhimili wa ugaidi wa Irani, akidai kuwa Teherani inahusika na karibu mauaji yote yanayochochewa na imani za kidini katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Watu kadhaa wameripotiwa kuuawa siku ya jana huku wengine wakijeruhiwa kufuatia mashambulizi ya Israeli huko Gaza. Hayo yanajiri wakati waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu bado yuko nchini Marekani katika ziara ambayo imelaaniwa vikali na Irani. Maeneo mbalimbali hasa ya kusini katika ukanda wa Gaza, katika mji wa Rafah pamoja na vitongoji vya Al-Kasara karibu na Khan Yunis wameshuhudia mashambulizi makali. Watu wasiopungua 30 wameripotiwa kuuawa wakati kipindi cha saa 24 zilizopita na hivyo kupelekea idadi ya vifo kufikia watu 39,175, hii ikiwa ni kulingana na taarifa katika Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas. Kuelekea katika mashambulizi hayo kunajiri wakati hapo siku ya jana waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alipolihutubia bunge la Marekani aliahidi kuviendeleza vita hivyo hadi atakapolitokomeza kabisa kundi hilo la wanamgambo wa Kipalestina linalozingatiwa na Umoja wa Ulaya, Marekani, Ujerumani pamoja na mataifa kadhaa ya Magharibi kama ni kundi la kigaidi. Hayo yanajiri huku kundi la kuwatetea mateka wa Israeli ambao bado wanashikiliwa huko Gaza limetaja kuridhishwa na hatua ya serikali ya Israeli kupata miili ya mateka watano, lakini likadai kuwa kuna hujuma zinafanyika ili kukwamisha juhudi za kuwakomboa mateka wengine. Katika hatua nyingine, Netanyahu ameapa kuendelea na vita vya Gaza. Anasema kwamba atakutana na Rais Joe Biden na makamu wake Kamala Harris, huku akisisitiza umuhimu wa Washington kuendelea kuisaidia kijeshi ili kukabiliana na Hamas na kusisitiza kuwa ushindi wa Israeli ni wa Marekani pia. Ziara ya Netanyahu nchini Marekani imekosolewa na baadhi ya wabunge wa chama cha Demokrati, lakini pia mamia ya waandamanaji wamekusanyika katika nje ya bunge la Marekani huku wakiwa na mabango yaliyosomeka kuwa Netanyahu ni mhalifu wa kivita. Twende tukaangalia ambayo inaendelea nchini Ukraine, ambapo tunaambia nchi hiyo imelitibua mpango wa Urusi Poland. Wanasema idara ya usalama nchini Ukraine imesema siku ya jana jioni kwamba imezima mpango wa Urusi wa kushambulia kwa moto majengo yenye maduka kuanzia Poland hadi katika mataifa ya Baltiki na ndani ya mipaka yake. Idara hiyo ya SBU imesema watu takriban 19 wanashikiliwa miongoni mwa 37 baada ya upekuzi kwenye mikoa minne ya Ukraine, na maafisa wa usalama pia wamekamata pasi bandia za kusafiria pamoja na leseni za kuendesha magari. Polisi nchini Ukraine pia wamethibitisha kukamata hiyo na kusema kiongozi wa operation hiyo alikamatwa katika jimbo la Ivano magharibi mwa Ukraine. Mashambulizi hayo yangehusisha kuchoma moto vituo vya mafuta, maduka ya dawa pamoja na masoko. Yalipangwa kufanywa na raia wa Ukraine chini ya maagizo ya Moscow ili kudhoofisha Ukraine na hata msaada kutoka katika nchi za magharibi. Na katika taarifa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba waliopona virusi vya ukimwi, matumaini ya vita dhidi ya ugonjwa huo. Watu watatu waliopona kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi wamezungumzia namna tiba hatari ya upandikizaji wa uloto, anakuambia ilivyookoa maisha yao. Watu watatu waliopona kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi wamezungumzia namna tiba ya hatari Ya upandikizaji wa uloto ilivyookoa maisha yao. Wamesema haya huku mmoja akidai ni uthibitisho unaoishi juu ya matumaini ya mapambano dhidi ya virusi hivyo. Watu hao walizungumzia tiba hiyo kwenye mkutano wa kimataifa wa ukimwi mjini Munich, Ujerumani, uliowakutanisha wataalamu, watafiti pamoja na wanaharakati kujadili hatua zilizofikiwa katika kupambana na janga hilo. Sharon Lois, rais wa jumuiya ya kimataifa katika masuala ya ukimwi, amesema kwamba shuhuda hizi anakuambia zinatoa mwanga wa mwelekeo wa kupatikana kwa tiba ya virusi vya ukimwi. Matukio hayo yanayozungumzia leo hii yanasisimua sana, yanatia moyo, yanatupa mawazo mapya ya kujaribu, lakini ni matukio ya nadra sana. Ni watu 7 tu kati ya watu milioni 40 wanaoishi na virusi vya ukimwi waliopata tiba hiyo, kwani hivyo ni matukio ambayo ni ya nadra sana, lakini yanahamasisha mwelekeo mpya katika sayansi. Watu hao 7 wanaaminika kupona kabisa baada ya kupandikizwa uloto, tiba yenye maumivu makali na hatari inayotolewa na watu wenye virusi hivyo pamoja na saratani mbaya za damu. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kule katika bara letu la Afrika kwamba Amnesty International imetaka vikwazo vya silaha kote nchini Sudani. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limeuhimiza Umoja wa Mataifa kutanua vikwazo vya silaha kutoka Darfur hadi kote nchini Sudani. Shirika hilo limesema katika ripoti yake kuwa vita nchini Sudani kati ya jeshi pamoja na kikosi cha wanamgambo cha RSF vinavyochochewa na usambazaji wa silaha usiozuiliwa na washirika kutoka sehemu nyingine duniani wanaunga mkono pande zinazohasimiana nchini humo. Ripoti hiyo ya Amnesty International iliyopewa jina la silaha mpya zinazochochea vita nchini Sudani imegundua hivi karibuni kuwa silaha kutoka katika mataifa mbalimbali duniani ikiwemo Urusi, Uturuki, Umoja wa Falme za Kiarabu, Serbia, Yemen pamoja na China zimeingizwa Sudani ili kutumika katika uwanja wa mapambano. Mkuu wa kitengo cha utafiti wa migogoro cha Amnesty International Brian Castner ameliambia shirika la habari la AFP kuwa maelfu ya silaha zinaingizwa Sudani na kuchochea ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Mpenzi mtazamaji, kule Ethiopia tunaambiwa kwamba vifo baada ya maporomoko vimeongezeka nchini Ethiopia. Idadi ya vifo vilivyotokana na maporomoko ya ardhi nchini Ethiopia imeongezeka na kufikia watu 257 kulingana na taarifa ya ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu katika masuala ya kibinadamu OCHA, na kuhofia kuwa huenda idadi hiyo ikaongezeka hadi kufikia watu 500. Janga hilo lililotokea siku ya Jumatatu baada ya mvua kubwa kunyesha kwenye kijiji kidogo cha Chenko ambacho kilichopo katika milima katika kijiji hicho cha Ethiopia Kusini. Waokoaji wanaendelea na msako wa kutafuta miili pamoja na manusura katika eneo lililokumbwa na maafa, huku umati wa wenyeji waliofadhaika wakichimba kwenye matope kwa kutumia mikono pamoja na koleo. Shirika katika masuala ya kibinadamu la Umoja wa Mataifa OCHA limenukuu taarifa ya mamlaka katika eneo hilo, zaidi ya watu 1500 wanahitaji kuhamishwa kwa sababu ya athari kubwa za maporomoko zaidi ya ardhi, ikiwa ni pamoja na angalau watoto karibia 1320 walio chini ya umri wa miaka 5 na wajawazito 5293 au kina mama wenye watoto wachanga. Shirika la Msalaba Mwekundu la Ethiopia limeripoti kwamba msaada umeanza kuwasili katika maeneo hayo yaliyojitenga ambayo ni ngumu kufikiwa, ikiwa ni pamoja na lori 4 pamoja na vifaa vya kuokoa maisha. Maafisa wamesema kuwa wengi walioathiriwa walifunikwa kwenye maporomoko hayo baada ya kukimbilia kusaidia wengine wakati wa maporomoko ya ardhi ya kwanza ambayo yalifuatia mvua kubwa iliyonyesha siku ya Jumapili katika eneo hilo lililo umbali wa kilomita 480 kutoka katika mji mkuu wa Addis Ababa. Katika picha mojawapo zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii na mamlaka ya eneo hilo imeonyesha makumi ya wanaume wakizingira shimo ambalo viungo vya binadamu vilikuwa wazi kwenye matope. Wanakijiji wengine walibeba miili kwenye machela ya muda, huku katika hema la karibu wanawake waliombeleza wakiwa wameketi karibu na safu ya miili iliyofunikwa na sanda wakati wakitayarishwa kwenda katika mazishi.
Teslet Obole ni mmoja wa manusura katika maporomoko hayo, amesema kwamba nilifunikwa na matope pamoja na watu wengi wakiwemo watoto wangu. Walichimba na kunitoa, lakini watoto wangu wanne wamekufa na bado wamefunikwa kwenye tope. Shirika la OCHA limesema watu 12 waliopata majeraha wamepelekwa katika hospitali ya eneo hilo, huku takribani watu 125 wakiwa wamehama makazi yao na kujihifadhi pamoja na wakazi wengine katika maeneo hayo. Hata hivyo, idadi yaliyopotea bado haijajulikana. Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametuma salamu za rambirambi kwa waathiriwa wa maafa hayo. Msemaji wa mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema Umoja wa Mataifa pamoja na washirika wake na wafanyakazi wa karibu na serikali wanatathmini hali za kibinadamu ili kujua ni kiwango gani cha uharibifu na kutathmini mahitaji ya kibinadamu na ya watu walioathirika.